Kuna binti ambaye leo hii umekaa unaona aibu mambo yako ya zamani, unaelewa? Unaona aibu tabia zako ulizokuwa unafanya, unaona aibu kule ulikopita. Sometimes unaona aibu hata watu ambao umewahi kudate nao na zile tabia ulizokuwa nazo. Kuna mtu ambaye uliwahi kuwa addicted na pombe, mwingine ulikuwa ni mzinzi, mwingine mwizi, wengine hadi mmefanya kazi kwenye sehemu ambazo hamkuwahi kudhani kama mtafanya. Mwingine umefanya kazi kasino. Kwa hiyo imekuwa kama unajiuliza sasa hivi umeokoka, umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unachojiuliza ni kwamba hivi Mungu kweli amenisamehe? Hivi Mungu kweli amesahau? Na hata kama amesahau, mimi kwa nini nilifanya vile? Yaani umekuwa ni mtu ambaye unajihukumu sana kwamba kwa nini nilifanya vile? Hivi kweli watu hata kama nikiokoka watu hawawezi kuniheshimu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nilikuwa nasoma Bible leo mchana. Mimi napenda kurudia Bible. Yaani naweza nikasoma na nikarudia tena mara mbili. Kwa sababu ninajua Mungu anazungumza mara moja, mara ya pili kwenye neno lake pia anaweza kazungumza. Ndio maana Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi 62 mstari wa 11 kwamba Mungu alisema mara moja, mimi nikasikia mara mbili. Okay, fine. Kwa hiyo Mungu anaweza kaandika neno lake mara moja, lakini wewe ukaliona mara mbili, ukalisikia mara mbili na ukalielewa mara mbili. So nilipokuwa nasoma kuna kitu nikakiona. Ukisoma kwenye Luka 15, Biblia inatuambia kwamba Biblia inatusimulia habari za mwana mpotevu kwamba alimwambia babake, nipe sehemu yangu ya mali, akampa. Akaenda huko akaitumia, akafanya uzinzi, akafanya kila kitu. Lakini yule mwana mpotevu alipokuwa ameishia hivyo vitu, akafikia hatua kula mpaka na nguruwe. Lakini alivyokuwa na nguruwe akajisemea moyoni mwake. Ukisoma kwenye Luka 15 mstari wa 18, inasema nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Alivyosema hivyo akasema nitaondoka kwenda kumwambia baba yangu nimekosa. Kwa kuna mtu ambaye umetubu mbele za Mungu, umemwomba Mungu msamaha na Mungu amekusamehe. Lakini kinachotokea ni kwamba unaishi kwenye uchungu na lawama na kujilaumu mwenyewe kwamba hivi niliwezaje kufanya mambo kama yale? Hivi inakuwaje? Unaonea aibu zamani wako. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Anayekufanya uonee aibu zamani wako ni Ibilisi, sio Mungu. Mungu hayuko hivyo. Wanadamu hawasahau, lakini Mungu ndiye anasahau. Mungu akisema nakupa identity mpya anakupa. Ninakupa mwanzo mpya anakupa. Ninakupa jina jipya anakupa. Na ndio maana Biblia inatuambia hivi, ukisoma kwenye Luka 15 mstari wa 21. Yule mwana akamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Unaelewa? Alisema lileteni vazi lililo bora, sio vazi lile la zamani, sio vazi lile ambalo aliyaacha mavazi yake hapa nyumbani ndio. Anasema lile lililo bora. Anamaanisha nini? Kwamba huyu ndio alikuwa amekosa, huyu ndio alikuwa na tabia mbaya, lakini sasa hivi ninampa kilicho bora kuliko kile ambacho alikuwa amekiacha akiwa yuko hapa nyumbani. Kwa hiyo ni kweli umetenda mambo ambayo umeyatenda, ni kweli umefanya vitu ambavyo ulivifanya, lakini unachotakiwa kujua kwamba Mungu ameshakusamehe, ameshasahau. Hakuna mtu ambaye hana mambo ambayo hajawahi kuyapitia. Hata mimi Tabitha, kuna mambo ambayo nimewahi kuyapitia mengi tu mabaya ambayo hayapendezi, lakini Mungu aliniona mimi kama chombo chake teule, kama anavyomwambia Paulo, wewe ni chombo changu kiteule, na ndivyo ambavyo Mungu anakuona wewe. Sijui unaelewa? Mungu anakuona wewe ni chombo teule, lakini wewe mbele za Mungu unajiona kama ni mbwa, ni mchafu, haufai. Unajua kwa nini? Kwa sababu ni shetani anataka kurudisha nyuma, kuamini kwamba yale uliokuwa unayatenda ndio waliokuwa identity yako, ndio waliokuwa utambulisho wako. Lakini leo hii niko hapa kukutia moyo, kukuambia kwamba usionee aibu uzamani wako. Uzamani wako ni ushuhuda. Uzamani wako utafanya watu wengine wamjue Mungu. Uzamani wako watu wataamini kwamba kumbe Mungu yupo, kumbe Mungu anasamehe. Na ndio maana nilikuwa nasoma Bible hapa kwenye Luka, nisema hata jana nikasema Luka 8 mstari wa 39, yule mwenye mapepo alivyokuwa ameponywa, yule alikuwa na mapepo anaitwa Jeshi, alivyokuwa ameponywa, alivyokuwa amekaa ameketi miguuni pa Yesu, mstari wa 39, Yesu alimwambia nini? Alimwambia rudi nyumbani ukawaambie watu yale mambo ambayo Mungu amekutendea, kwamba watu wamjue Mungu kupitia wewe. Kwa unachotakiwa kujua kwamba maisha yako wewe ni ushuhuda. Maisha yako wewe ya zamani ni ushuhuda kwa mtu mwingine kuamini kwamba Mungu anaweza kukuokoa. Kwa hiyo usionee haya uzamani wako. Uzamani wako ndio unaokufanya, unaokutofautisha wewe na ya kale na haya mapya. Ndio maana Biblia inasema tazama ya kale yamepita na yamekuwa mapya. Inasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo usionee aibu uzamani wako. Kila mtu ana zamani yake. Na zamani zetu ndizo zinazotufanya sisi tusogee mbele za Mungu. Ndio maana Biblia inasema tazama Mungu ni mkuu na wala hamdharau mtu yote. Hata wewe Mungu tu hakudharau. Hata wewe Mungu tu anakupenda. Unaelewa? Hata wewe Mungu anakuthamini. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba Mungu hakupendi. Kwa ukahisi kwamba nitakuwa na mwabudu Mungu, nitakuwa narudia dhambi zangu za zamani. Usithubutu kufanya hivi. Biblia inatuambia kusoma kwenye Zaburi ya 137 mstari wa 4 kwamba utauimbeje wimbo mpya katika nini? Katika sehemu ya ugenini. Hauwezi kufanya hivyo. Hauwezi kumtukuza Mungu wakati unafanya vitu vingine sehemu nyingine. Tunaelewa? Kwa hiyo kama binti unatakiwa tukuelewa kwamba sisi wote tumepitia hayo mambo. Tumepitia hivyo vitu, tumepitia hizo nyakati. Lakini katika hizo nyakati ndizo nyakati ambazo Mungu amechagua kujitolea utukufu kwetu. Kwa sababu kuna wengi ambao wanaonekana watakatifu machoni pa watu. Kwa nini Mungu hajawachagua wao? Kwa nini ametuchagua sisi? Kwa nini ametupenda sisi? Kwa nini ametuthamini sisi? Hiyo ni neema. Biblia inasema heri neema kuliko fedha wala dhahabu. Kusoma kwenye Mithali 22 mstari wa kwanza. Tumepewa neema. Tumepewa neema na upendeleo mbele za Mungu. Mungu ametuchagua sisi. Ndio maana anasema Mungu, upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu. Kusoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 25 na kuendelea. Inasema upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu. Sio kama kuna mtu unanielewa? Kwamba Mungu anasema, Biblia inasema Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya ulimwengu huu ili avidhalilishe vile vitu ambavyo vina hekima ya ulimwengu. Kwa hiyo Mungu amekuchagua naye miongoni mwa vile vitu ambavyo vinaonekana vipumbavu, vile vitu ambavyo vinaonekana havina maana, kwa sababu kuna sababu. Kwa hiyo hata kama uliwahi kutenda mambo mabaya, tayari usijihukumu kiasi hicho, usijitese kiasi hicho, kuamini kwamba labda ningepewa nafasi ningerudi nyuma. Hakuna nafasi ya kurudi nyuma, tunao nafasi ya kuendelea mbele kuanzia hapa na kuendelea mbele. Huwa ninawaambiaga sana watu ambao nasoma nao Bible kwamba kama tukiangalia mambo ya nyuma basi hatutafika kwenye mwisho mzuri. Kwa nini? Kwa sababu tunamwona mtu kama Rahab. Rahab, kina Yoshua anamtambua Rahab kama kahaba, si ndivyo? Lakini Mungu anamtambua Rahab kama nani? Kama nyanya wa Yesu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza unamkuta Rahab. Rahab ndo mama yake Boaz. Rahab aliolewa na Salmon. Salmon akamzaa Boaz. Boaz akamzaa Obedi. Obedi akamzaa Yese. Yese akamzaa Daudi. Kizazi kikaendelea. Lakini nyanya wa Yesu tu mwenyewe, kwa sababu Rahab alibahatika kuolewa kwenye ukoo wa Yuda. Nyanya wa Yesu ambaye ni Rahab alikuwa ni kahaba zamani, lakini Mungu alimpa mwanzo mpya. Unahisi kwa nini Mungu aliandika yote haya? Kwa sababu alitaka tujue kwamba yeye ni Mungu ambaye ana rehema na neema nyingi, ana huruma, ana upendo, anatuthamini, anatujali. Ile ndio Mungu ambaye hakuna wa kumfananisha naye. Dunia hii kila mtu akikuona anakumbuka mambo yako ya zamani. Wengine watasema, oh, unamfahamu, nilisoma naye chuo, hakuwaga hivi, alikuwaga vile, sijui alikuwa na tabia hizi. Sawa, ulikuwa na tabia hizo, lakini hakuna mtu ambaye amekamilika. Na kwenye yale mapungufu yetu ndio yanayotufanya tunasogea mbele za Mungu. Kwa hiyo usionee sana uaibu zamani wako, yani kiasi kwamba unahisi hivi, mimi Mungu itakuwaje leo hii ukanitoa mimi ni pengine nikaenda kuolewa labda na mchungaji, hivi watu watasema nini? Watasema nini wakina nani? Binadamu siku zote wameomba kuhukumu. Kama waliweza kuwa wanamhukumu Yesu, wanamtukana Yesu, hivi unafikiri wewe ni nani? Hivi wewe unafikiri wewe ni nani mpaka useme? Hata kama leo hii ukatenda mambo mazuri, ukapewa nafasi ya kubadilisha zamani yako, ikafutika kabisa, ukaendelea na nyakati ulionao sasa, bado kwenye nyakati hii kuna mengi ambayo watayaona, watatamani kukosoa. Kwa hiyo usionee uaibu uzamani wako. Uzamani wako ndio ambao unamfanya Mungu ajitolee utukufu. Kwa nini? Kwa sababu nakwambia hivi kwamba wewe utakaposema kwamba labda mimi nilikuwa na tabia moja mbili tatu, lakini Mungu ameniokoa amenileta huku. Oh, watu wanakuja kugundua kwamba kumbe Mungu ni Mungu wa neema, kumbe Mungu ni Mungu wa huruma. Kama vile ambavyo Biblia inasema kwenye Zaburi ya 103 mstari wa 13 kwamba kama vile baba awahurumiavyo watoto wake ndivyo Bwana awahurumiavyo wale wamchao. Kumbe Mungu ndivyo alivyo, eh? Kumbe Mungu ni Mungu wa rehema. Kumbe Mungu ni Mungu wa upendo. Kwa hiyo unamfanya Mungu anajitolea utukufu kwenye maisha yako kwa sababu watu wanasahau kwamba okay, kumbe ninaweza kuwa na mwanzo mpya kama nikiwa na Kristo. Maisha yako ni ushuhuda. Usionee aibu uzamani wako. Kama wakina Bartimayo wangesimama wangeweza kuonea uaibu uzamani wao, wasingeendelea kuspread gospel. Na ndio maana nilimpenda kweli huyu kwenye kitabu cha Yohana sura ya 9. Nilimpenda sana yule kijana ambaye walimwambia huyu aliyekuponya Yesu ni mwenye dhambi. Alisema ni mwenye dhambi, mimi sijui. Ninachojua nilikuwa kipofu, sasa hivi ninaona.
Yeah. Mighty Creator, beautiful Savior, nobody like you.
Okay? Mimi ndio maana naambiaga watu nilikuwa na tabia mbaya sana. Ninachojua ni kwamba Mungu alinisamehe na kuniokoa. Kwa hiyo kama nilikuwa na tabia mbaya ni sawa.
Oh, Lord, you're a wonder, nobody like you.
Ndio nilikuwa na tabia mbaya na siwezi kukataa, hata kama zingine za uongo siwezi kukataa. Siongelei tu mambo ya mwaka 2020, ninaongelea mambo ya mwaka 2025.
I wouldn't trade you for zero gold.
Siongelei mambo ya jana, ninaongelea mambo ya leo.
Walking down the road, I've seen a lot of faces, and all that I see is you.
Kwa sababu lazima tumkiri lake Bwana ni Kwa Unachotaka kuelewa kwamba uzamani wako ndio sehemu pekee ambayo inakufanya uwe wa tofauti, ndio sehemu pekee ambayo inamfanya Mungu ajitwalie utukufu kwenye maisha yako.
Your glory in everything you created. Nobody compares to you.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye uzamani wako kule alikokutoa matopeni akakuinua, ndipo ambapo watu wanasema kumbe Mungu ni Mungu ambaye anawatoa watu wake matopeni na kuwapeleka wapi? Mahali pa juu palipoinuka sana. Biblia inasema umketisha mahali pa juu. Ukisoma kwenye Zaburi ya 113 inasema umketisha pamoja na wakuu, na anasema na wakuu pamoja na watu wake. Naelewa? Kwa hiyo huyo ndio Mungu. Huyo ndio Mungu wetu anayetupenda sana. Huyo ndio Mungu anayetuthamini. Kwa usionee aibu zamani wako. Kila mtu ana mambo yake mabaya, kila mtu ana vitu vyake vibaya. Watu wameamua tu kuvificha. Lakini kama wewe umeviungama mbele za Mungu, kama wewe umemwambia Mungu kweli, kama Biblia inavyosema kusoma kwenye Mithali 28 mstari wa 13 kwamba afichaye dhambi zake atafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atasamehewa. Kama umeshamwambia Mungu, Mungu ameshakusamehe. Ni nani tena ambaye unasubiri ili kukusamehe? Ni nani tena mwingine ambaye unasubiri unafikiri anaweza kasahau? Mungu ni Mungu ambaye anasamehe na kusahau. Binadamu wanaweza kukusamehe lakini bado akawa anakumbuka. Kwa hiyo usiangalie hayo mambo, usijihukumu sana kiasi kwamba ukatamani hata ujitoe roho, kiasi kwamba ukatamani hata ufe. Usikubali kufa ukiwa una historia mbaya. Usikubali kufa maisha yako yakiwa yamejaa ubinafsi. Ukufa maisha yako yakiwa yamejaa matendo makuu ya Mungu. Kufa maisha yako yakiwa yamejaa kipindi ambacho watu wanasema jamani, huyu mtu kweli Mungu alimtumia. Hichi ndio kipindi ambacho unatakiwa ufanye hivyo, lakini sio kukubali kwamba okay, labda nikifa mambo yataondoka. Haiwezekani. Yaliyofanyika yamefanyika, tunaanza leo hii. Bye, see you next time.